Kwa nini umewaleta wenzako na kuwashawishi wengine? Kila unamshika unamwambia amwite na mwenzake.
Kutokana na fursa ambayo tulikuwa tunafanya, kila mmoja na marafiki zake wawili.
Hiyo fursa umeshindwa kuifanyia Kilimanjaro, kwa nini uilete hapa Tanga?
Kwa hiyo natambua nimefanya kosa, naomba nimsamehe. Naomba unisamehe sana.
Tumeona vijana wenye nguvu kazi ya taifa, wenye uwezo mkubwa, miaka toka 19 mpaka 24, 25, wamefikishwa hapa, nyumba wanayokaa vijana wanarundikwa, wengine 10 katika chumba. Wazazi wanaambia toa 100,000 ya malazi, toa na 50,000 kama ya mafunzo. Tuwe makini sana na masuala mazima ya mitandao. Kuna uwizi mkubwa sana katika mitandao, kuna udanganyifu mkubwa sana katika biashara hii ya mtandao. Unaambiwa biashara, bidhaa yenyewe hawaioni wala hawaijui. Nitamleta hapa meneja wa SIDO, VETA, wawape training hawa tujue aina ya ujasiriamali wanaweza kufanya katika maeneo yao. Waende na maandiko kabisa. Wakifika kule kwa wakuu wa wilaya, na mimi nitaongea na mkuu wa mkoa katika zile mikoa wanaenda. Wakienda na barua ya polisi, mnaenda kuripoti kule. Mkafika kule mtaonyeshwa fursa zilizopo katika mikoa yenu. Iwe ni mwisho na mwanzo kuja Tanga na wala kwenda kwenye mkoa mwingine wowote. Hizi biashara za kitapeli za mitandao tumeshazielekeza, zitasajiliwa rasmi.